Okay, bado tuko hapa kwa Mkapa na mashabiki bado wapo, na hapa niko na shabiki wa Yanga. Kwanza kabisa, habari yako?
Salama kabisa, habari za kazi?
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Adam Babu.
Okay, alama tatu tena mmezichukua kwa Mkapa, una lipi la kuzungumza?
Kwanza nizungumze mchezo. Mchezo ulikuwa na mbinu nyingi sana. Leo ni makocha wamefanya kazi yao. Naona kama kipindi cha kwanza Simba walifungua uwanja, walikimbia, walipata baadhi ya nafasi, ila sasa kwa sababu timu inaanza kukomaa, inaanza kukua. Simba sasa hivi inajitengeneza tena upya. Kwa maana hiyo katika utengenezaji wa timu kuna vitu vinaweza vikawa visikliki vizuri, lakini kadri inavyozidi kwenda vitakliki. Walipata nafasi mbili lakini ikawa tofauti. Diarra alionyesha ukomavu, alienda akaugusa ule mpira kwa mkono, akautap na mkono, baadaye akaja karudi tena katika step akaugusa tena kwa nanino, akaokoa mashambulizi. Nyingine tena kuna mpira fulani wa kona, Simba alijitahidi leo kufanya kila kitu walichokuwa wametumwa na mwalimu, walichotumwa na viongozi. Maki kufungwa kwa leo hata viongozi hawajafurahia, naamini hilo. So walitumwa vitu vingi na walivifanya. Sema tu kwa sababu Simba bado timu haijakuwa vizuri, imekosa vitu cha vichache.
Okay, labda nadhani ninyi kama Yanga mliwazidi nini Simba?
Wamezidiwa mambo matatu. Kwanza wamezidiwa ukomavu wa wachezaji. Yanga ukiangalia karibuni wachezaji wote ni wakomavu. Mzize wa mwaka jana na mwaka huu tofauti. Sababu hizo nazungumzia Chama, Chama alikuwa mzuri sana. Ukiangalia Musonda, Musonda alifanya vizuri katika mashindano ya CAF yale, alifanya vizuri sana. So sababu za Yanga zilikuwa ni nzuri kuliko za Simba. Wapo watu wanalalamika sababu ilikuwa tofauti kidogo, lakini sio kweli. Ndio timu inavyoanza kukua, kuna vitu vitabadilika baadaye. Nadhani mwakani watawatoa hao wachache ambao walikuwa wanajitahidi, watatafuta quality sasa kuja kuongezea, ambao ndio Yanga sasa hivi imefanya kitu hicho katika ukomavu wa uchezaji na benchi la ufundi, viongozi.
Mashabiki wa Simba wengi wanalalamika kwamba refa amewabeba Yanga. Labda kwa wewe unazungumziaje kuhusiana na refa?
Hata mashabiki wa Yanga pia wanalalamika refa amewabeba Simba, kwa sababu tukiangalia refa ni binadamu na kuna matatizo mapungufu yanajitokeza kwa marefa. Kwa sasa kwenye mimi kulalamika sisemi sana, kwa sababu kuna wakati mwingine refa alikuwa anataka kubalance mchezo, na hii ndio inatokeaga sana. Refa akibalance mchezo, ikijatokea nafasi ya wazi ya kufunga haitahitaji kubalance. Umeona kama ile penalty ya of course ukija kwa haraka unaweza kaita penalty, lakini katika kuitafsiri sana refa amebalance huku yeye alikosea kufanya kitu. Leo hata mazingira ya kadi unaona jinsi alikuwa katika mazingira imemko. Referee ni mzuri, kocha referee ni mzuri, lakini kuna wakati mwingine mihemko ilikuwa na nini. Alafu hii ni dabi pia. Usishangae. Dabi mara zote zinakuaga inatafuta mtu kumwangukia. Sasa hivi anaangukia watu wawili, kocha na refa. Maana hiyo kwamba dabi siku zote zinavyokuja kutokea, kuna watu watakapewa credit sana, kuna watu watashushwa sana. Kuna watu mpaka sasa hivi wako kwenye timu kwa sababu ya uwezo mzuri wa kucheza kwenye dabi, na kuna watu mpaka leo hawahitaji kwenye timu kwa sababu kwenye dabi hawaonekani. Sasa hiyo vitu vya kumlalamikia refa sifikirii sana. Nafikiria kwamba ni tuangalie aina ya mchezaji, tuangalie aina ya mfumo, tuangalie aina yani pitch yenyewe inasema nini, kwa maanisha kwamba ukomavu wa wachezaji na kitu gani wanachokibrace kwenye timu.
Kwa maana hiyo refa alikuwa amefanya haki kabisa, sawa sawa sawia kwa timu zote mbili.
Siku zote anayeumia ukimwambia pole anaona kama bado haijatosheleza. Si umeelewa? Yaani anahitaji ufanye kitu kingine cha ziada ili aone kwamba wewe pole yake imemfikia. Lakini mimi niseme kitu kimoja kwa upande wangu au upande wa watu wengi wanaojua mpira ni nini, tunasema kwamba huyu ni binadamu, amechezesha sheria zake, lakini kuna wakati hii ni dabi, dabi ina mihemko. Mimi nitakukumbusha dabi moja ilichezwa Misri, Zamalek na Al Ahly. Uliona ule mpira jinsi ulivyo pale, utamlaumu refa, lakini kuna matokeo yalikuwa yanatokea kama haya tunamuona leo Kayoko aliyofanya. Lakini je, ulishasikia watu wanalalamika? Sasa so kwenye mpira tena Tanzania yetu hapa kwa Mkapa, mambo mengi yanatokea kwa mazingira ya refa. Angalia hata dabi iliyoisha ile ya 1-0. Refa pia alipigiwa sana kelele, lakini mwisho wa siku Watanzania tukubali na tuseme kwamba soka letu limekuwa linahitaji Tufikirie zaidi kuliko kuleta lawama kuwapa watu ambao wanakwenda kutusimamia katika mpira.
Okay, shukrani.
Asante sana.